Taarifa kubwa kutoka nchini Urusi, tunaambiwa kwamba Russia imedai Ukraini ilitumia roketi kutoka katika nchi za Magharibi. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imesema kwamba Ukraini imetumia roketi za kutoka nchi za Magharibi ambazo huenda zilitengenezwa na Marekani na kuharibu daraja la mto Seine katika eneo la Kursk na kuua watu waliojitolea waliokuwa wakijaribu kuwahamisha raia. Kwa mara ya kwanza eneo hilo lilipigwa na roketi zilizotengenezwa na nchi za Magharibi, wanasema labda Marekani. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi alisema kupitia programu yake ya Telegraph. Haikujulikana ni watu wangapi walijitolea waliuawa katika shambulio hilo siku ya Ijumaa. Na tunaambiwa kwamba shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema shambulizi la Israeli limeua watu 15 kutoka katika familia moja ya Kipalestina. Shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema shambulizi la anga la Israeli alfajiri ya Jumamosi jana liliua watu 15 kutoka katika familia moja ya Kipalestina, wakiwemo watoto 9 pamoja na wanawake watatu. Shambulizi hilo lilipiga nyumba ya familia ya Ajat katika kitongoji cha Al-Zawaida katikati mwa Gaza. Msemaji wa ulinzi wa raia ameliambia shirika la habari la AFP, na jeshi la Israeli halijatoa maoni yoyote mara moja. Idadi ya waliofariki kutokana na shambulio la Israeli kwenye nyumba ya familia ya baba huyo Aljaha anakuambia kwamba zimefikia 15. Kiongozi huyo alisema orodha ya waliouawa wakiwemo watoto 9 pamoja na wanawake watatu. Shahidi mmoja alisema shambulio hilo limefanyika muda mfupi tu baada ya saa 6 usiku. Na tunaambiwa kwamba watu milioni 68 kusini mwa Afrika wanateseka kutokana na ukame unaosababishwa na El Nino. Takribani watu milioni 68 kusini mwa Afrika wanateseka kutokana na ukame unaosababishwa na El Nino ambao umeangamiza mazao katika kanda nzima jumuiya ya kikanda ya SADC. Ukame huo ulianza mwanzoni mwa mwaka wa 2024 na umeathiri uzalishaji wa mazao pamoja na mifugo na kusababisha uhaba wa chakula na kuharibu uchumi mkubwa zaidi. Wakuu wa nchi kutoka katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yenye nchi 16 SADC walikuwa wanakutana katika mji mkuu wa Zimbabwe Harare kujadili masuala ya kikanda ikiwa ni pamoja na usalama wa chakula. Na tunaambiwa kwamba kesi zaidi ya 18,000 zimeshukiwa za ugonjwa wa Mpox zimeripotiwa katika bara la Afrika tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Jumla ya kesi 18,737 zinazoshukiwa au kuthibitishwa na ugonjwa wa Mpox zimeripotiwa katika bara la Afrika tangu mwanzoni mwa mwaka huu, ikiwa ni pamoja kesi 1200 katika wiki moja pekee, shirika la afya la Umoja wa Afrika limesema. Idadi hiyo inachangia aina tatu ya virusi hivyo. Moja kati ya hizo ni Clade 1b mpya ambayo ni hatari zaidi na inayoweza kuambukizwa zaidi, ambayo imesababisha shirika la afya ulimwenguni WHO siku ya Jumatano kutangaza dharura ya kiafya ya kimataifa na tahadhari ya juu kabisa zaidi ya shirika hilo. Hadi hivi sasa kesi karibia 3101 zimethibitishwa na 15,636 zinashukiwa zimeripotiwa kutoka katika nchi 12 wanachama wa Umoja wa Afrika na kusababisha vifo 541, kiwango cha vifo cha asilimia 2.89. Vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC vimesema katika taarifa yake. Na pale Kongo tunaambiwa kwamba mvutano mkali umeibuka kati ya waziri wa sheria pamoja na mahakimu. Nchini Kongo, mvutano unaozidi kuongezeka kati ya waziri wa sheria Mutamba pamoja na mahakimu wanaojumuika katika chama huru cha mahakimu wa Kongo. Mahakimu hao hawaungi mkono tena matamko ya hadharani ya waziri huyo ambaye wanamtuhumu kwa ushabiki. Cinemax inashutumu kile inachokichukulia kuwa ni tabia ya waziri wa sheria ya kuweka jukumu la kipekee la kutotenda haki au kazi katika usimamizi wa haki kwa mahakimu. Kwa upande wake, waziri amesema kwamba hataki kukaa kimya mbele ya ukosoaji huu na anasisitiza mageuzi ya kijasiri ambayo lazima pia yaathiri mahakimu.
Mtazamaji, tunaambiwa kwamba kundi la Hezbollah limerusha roketi kaskazini mwa Israeli. Kundi la Hezbollah la Lebanoni limerusha roketi kaskazini mwa Israeli baada ya shambulio la Israeli katika mji wa kusini mwa Nabet na kuwaua watu 10. Jeshi la Israeli limesema kuwa takribani roketi 50 zimerushwa katika mji wa kaskazini katika nchi hiyo na hakuna taarifa za majeruhi. Waziri wa afya wa Lebanoni ameiambia VOA kuwa jengo lililoshambuliwa nchini humo ni kambi ya wakimbizi wa Syria. Israeli imesema kuwa imetekeleza shambulio hilo dhidi ya kituo cha silaha cha Hezbollah. Mvutano kati ya Israeli pamoja na Lebanoni umeongezeka katika wiki za hivi karibuni baada ya Israeli kumuua kamanda wa ngazi ya juu kabisa katika kundi hilo, jambo ambalo Hezbollah imeapa kulipisha kisasi. Na tunaambiwa kwamba mkutano wa SADC wametoa wito umetolewa wa dola bilioni 5.5 kukabiliana na athari za ukame. Viongozi kutoka katika mataifa ya kusini mwa Afrika ambao walikutana katika mji mkuu wa Zimbabwe Harare katika mkutano wa kikanda. Ufunguzi wa mkutano huo kila mwaka wa Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa Kusini mwa Afrika SADC uliangazia pakubwa athari za ukame. Takriban raia 68 waliopo kusini mwa Afrika wanakabiliwa na balaa la njaa, na jumuiya hiyo imetoa wito wa dola bilioni 5.5 za Kimarekani kukabiliana na athari za ukame ambayo huwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa, kwa mujibu wa mwenyekiti wa SADC anayeondoka, Rais wa Angola. Rais Emmerson Mnangagwa anatarajiwa kupokea wenyekiti wa SADC. Viongozi katika mkutano huo wa kikanda wanajadili usalama katika eneo ikiwamo ni jitihada za amani, usaidizi wa kijeshi huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kaskazini mwa Msumbiji. Viongozi wa SADC wanatarajiwa pia kujadili mwitikio wa pamoja wa kupambana na dharura ya afya ya umma duniani iliyotokana na kusambaa kwa ugonjwa wa Mpox ambao umeathiri nchi kadhaa huko DRC Congo ikiwa ndio kitovu cha maambukizi hayo. Mkutano huo umefanyika pia wakati kukiwa na shutuma zinazoongezeka dhidi ya serikali ya Zimbabwe kwa kuwakamata mamia ya wanaharakati na viongozi wa upinzani katika miezi ya hivi karibuni. Na pale Uganda tunaambia idadi ya waliofariki kutoka na maporomoko ya takataka imefikia sasa watu 40. Idadi ya watu waliouawa katika mlima wa takataka ulioporomoka katika mji mkuu wa Kampala wiki jana imeongezeka kufikia watu 40, kati yao wakiwa ni vijana, polisi wamesema. Ajali hiyo ilitokea mwishoni mwa Ijumaa iliyopita wakati sehemu kubwa ya mlundo wa takataka ilipogeuka kwenye jaa la takataka Kiteezi lililopo nje kidogo mwa kaskazini mwa Kampala. Makumi ya nyumba karibu na jaa hilo zilizikwa wakati wakazi walipokuwa wamelala. Miili 9 zaidi imetolewa tangu siku ya Jumatano huku wengine 26 wakiripotiwa kufariki. Polisi wamesema katika taarifa yao kuhusu mkasa huo kwamba imekuwa ni vigumu kutambua baadhi ya miili hiyo mipya kwa vile ilikuwa katika hali mbaya. Maporomoko hayo ya ardhi yalifuatia mvua kubwa ambayo imenyesha katika maeneo ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki katika wiki za hivi karibuni na kusababisha mafuriko pamoja na uharibifu mkubwa. Wakazi wanaoishi karibu na jaa hilo ambalo kwa miongo kadhaa imetumika kama ni jaa pekee la takataka katika mji wa Kampala kwa muda mrefu wamelalamika kuhusu takataka hizo hatari zinazochafua mazingira pamoja na kusababisha hatari zaidi.